Kumsomea maiti Qur'an zilokuja kwamba anasingiziwa Bwana Mtume kwamba amesema,
Zote
zote ni dhaifu.
Mmemwelewa huyu bwana eh? Anasema hadithi zote zilizokuja kuzungumzia khitma zote ni dhaifu, zingine ni maudhui. Anasema hivyo zote ni dhaifu, ametunisha mishipa na iko michizi mingine inamfuatilia, ndio shekhe wao hapo. Ndo hapo jua kwamba alikuwa anaulizwa maswali huyu alikuwa anaulizwa maswali hapo, sawa. Sasa ulitegemea afanyaje? Ajibu hivyo kwa sababu ndio kaambiwa ni maagizo, hatumie elimu. Yeye anachoangalia ni mnyo wake upate kula na shibe, basi mambo yaendelee. Sasa tizama maneno yake, hebu sikiliza hapa.
Na zingine ni maudhuu, anasingiziwa Bwana Mtume kwamba anasema iqra'u limautakum.
Sikiliza, angalia kwamba hadithi zote sio za Bwana Mtume Muhammad, bali ni dhaifu, ndo anavyodai yeye. Hadithi ni dhaifu. Sasa hadithi kuwa dhaifu ndio sio ya Mtume, hiyo ndio shida ya huyu mamkamasi huyu. Hadithi ikishakuwa dhaifu ndio sio ya Mtume. Hadithi ambayo sio ya Mtume, wanachuoni katika mustalahul hadithi wanakubaliana ni maudhui, daraja yake ni maudhui, sawa, ni kitu kilichowekwa tu kasingiziwa Mtume. Lakini hadithi dhaifu, sawa, matini ni ya Mtume, bali udhaifu ni wale wapokezi wa hadithi hiyo. Kwanza tumfahamishe, sawa, tadhaifu katika wajihi hadithi unakwenda njia mbili, lakini aghlabu mara nyingi sana hadithi kuwa dhaifu inazingatiwa matini. Ikitokea sawa, wale wapokezi wana mashakili mbalimbali, mwingine labda hakuwa ni mtu mwaminifu, mwingine labda alikuwa hivi na hivi, wale ndo wanakuwa wana shida. Lakini hadithi kuwa dhaifu si kigezo ndio sio ya Mtume. Yani kwa ufahamu wa hawa lazimika nifanye hivi kwa sababu huyu bwana huyu ana maneno mabaya machafu machafu ambayo si mtu mwenye elimu anaweza akazungumza, bali ni mitakatakataka fulani tu anaiokota okota kwenye akili yake anaiweka, na watu wanamsikiliza hapa. Yani cheki anavyowapoteza hawa, msikilize.
Msomeeni mtarajiwa wa kufa kwenu Surati Yasin.
Anasema mtarajiwa. Bwana Mtume alisema iqra'u ala mautakum, sawa. Mauta, kuna neno mauta kwa maana ya alistihdhar na kuna mauta kwa maana ya sawa almayit alhaqiqi. Mtume Muhammad mpaka uitoe kwenye alaka kutoka kwenye sawa kwenye majazi, kwamba mauta inatoka kwenye majazi kwa maana ni mtu anayetaka anakata roho, uipeleke kwenye hakika, uitoe kwenye hakika uingize kwenye majazi. Kuna qaraini pale, kuna kanuni. Neno mautu linabaki kwenye hakika, ni kitu kilichokufa. Sasa ili uitoe mautu ije kwa yule mustahdhar wakati wa kufa, ipo kanuni na kanuni ipo kanuni sawa, ipo kanuni. Kwa hiyo hakika inabaki mautakum ni hakika, na ndio maana ziko hadithi zingine zinazofundisha halul istihdhari almad, wakati mtu anapokuwa anataka kufa kuna vitu vya kufanywa. Kuna hadithi inayozungumzia msomee mayiti Yasin wakati anapokufa, sawa, na hadithi hii ambayo ni mutlaq akiwa ni mayiti alhakiki, sio almustahdhar. Tunafahamiana hapo sawa. Alimamu Shaukani na Almuhibu Tabari katika sherhe yao mautakum, nini alikusudia Bwana Mtume Muhammad kwenye neno mautakum? Tumwambie huyu sawa, neno mautakum ambalo ndilo alwarida katika fil hadithi ni allafdhu, ni tamko linaloonyesha nasu fil amwati, ni katika watu waliokufa, sio hao wanaotaka kufa. Tanawali yake lilmustahdharina majazi, ukilichukua kwenye majazi sawa, lafdhu anil haqiqa ukalitoa kwenye majazi, fala tusaru ila almajazi kalima, haliwezi kugeuka kwenye majazi. Neno mautakum haliwezi kugeuka liingie kwenye majazi sawa, bil mustahdhirina liadami alqarinati asarifa, kwa kukosekana kanuni ambayo inaweza ikaligeuza ili neno linabaki, yabqa maanan, maana inayobaki mautakum lilmayitina haqiqatan, ni kwa mayiti waliokufa moja kwa moja, sio mustahdhar kama anavyodai huyu si Bafana si kitu gani huyu bwana huyu ana maneno ya kijinga sana.
Naam, sasa kwa kuzingatia ilmu ya huyu, sababu si kila aliyesoma akasoma ilmu sahihi. Ngoja, kwa kuzingatia ilmu ya huyu, nataka nimuulize swali moja tu. Yeye kwa ufahamu wake yeye kwamba khitma ni bid'a, si ndio? Na bid'a ni dhalala kwa maana yake yeye, sio kwa maana ya ahlul ilmi. So bid'a zinakwenda zinatumika sawa kulingana na kadhia ya hali kwenye kupewa hukumu, na ndio maana wanawachuoni wakatuambia bid'a zinagawika namna ya utongoaji wa hukumu. Namuuliza kitu kimoja, shekhe wake Ibn Taymiyyah al-Harrani katika Al-Uqudu Durriya, kwenye hicho kitabu kuna maneno kwa maana hiyo, yani mtu anayefanya haramu sawa, hiyo bid'a sasa kwa tafsiri yake, na anayefanywa wote ni watu wa motoni, ndio tafsiri yake. Sana muuliza swali, wanafunzi wa shekhe wako pamoja na shekhe wako wako motoni? Atanijibu hapa, akisikiliza yeye anijibu, kwa sababu shekhe wake Ibn Taymiyyah alifanyiwa khitma mwezi mzima na wanafunzi wamethibitisha kwamba khutimat lahu khitmatan kathira bisaliha wal balad, alifanyiwa khitma ndani ya kitabu cha Al-Uqudu Durriya juzi ya kwanza ukurasa wa 300. Hii vitabu huwa hawaoneshwi, hawafundishwi, vimefichwa huko maktabani, hawafundishwagi. Ikijua hii sawa, na kama inajua basi inajifanyaga ni mipofu, haielewi sawa. Ibnul Hadi al-Maqdisi katika wanafunzi wake wakubwa sana Sheikh Ibn Taymiyyah, min talamidhi Ibn Taymiyyah, Tena wale wapambanaji kweli kweli walimfanyia khitma shekhe wao kaburini kwake. Taraddada nnasu ila qabrihi ayaman kathira, watu wanapishana kaburini mwake lailan wa nahara, mchana na usiku sawa. Nini wanasoma khitma pale, wanapishana, wanamsomea khitma hao. Hawa ni wanafunzi wa shekhe. Sasa hawa ni wanafunzi wa shekhe, walimuelewa shekhe kwa namna ya fasiri yao wao kuhusiana na jambo hilo, wakamfanyia khitma hii ambayo imekuja juzi juzi tu inajinasibisha na kwake kuhusiana mambo yake, inakataa. Sasa tukuulize swali wewe unayechunisha mishipa hapa sasa hivi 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 hivi, tuambie hivi, hawa walichokifanya si ni kitendo cha haramu, na aliyefanyiwa si ni mtu wa haramu, kwa maana wako motoni? Tujibu tu swali. Haiwezekani wafanye jambo ambalo hawakufundishwa. Haiwezekani. Yaani mimi nifanye jambo ambalo mwalimu hajanifundisha, nimgeuke? Ndo ninakuuliza swali hapa, uje unijibu. Hawa wanafunzi waliyemsomea khitma shekhe, wao walikuwa wanajua inafaa, sawa na shekhe, maadamu labda aliwafundisha ndio maana wamefanya. Sasa nataka tu nijibu swali, hawa waliomfanyia Shekhe Ibn Taymiyyah khitma, wewe usininge bida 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 bida, alafu nyinyi wenyewe mnayafanya hayo na mnafanyiwa, mnakubali. Unabaki wewe mkaptura ambao unatetea minyonyonyo yako hapo mshahara, ndio unayeongeongea vitu vituko vituko hapo. Uje utuambie sawa, hawa wako motoni, mwanafunzi na shekhe, sio mmoja, ni wengi wako motoni kwa kufanyiwa khitma na kufanya khitma. Swali uje unijibu hapo, uje unijibu.